Habari, karibu kwenye channel yangu. Naomba like video hii kama umeipenda, pia naomba subscribe kama huja subscribe bado. Pia washe kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata notification nikipost video mpya. Leo tutatengeneza mahamri au maandazi kwa jina lingine. Tutahitaji unga wa ngano vikombe 4, sawa sana nusu kilo kama unatumia kilo. Tutachekecha unga wetu na kisha tutaongeza vijiko 6 vya sukari, vijiko vya chakula. Pia tutaongeza hamira kijiko kimoja cha chakula, mafuta vijiko 3 vya chakula na kijiko kimoja cha chai iliki iliyosagwa au kupondwa. Pia tutaweka machicha ya nazi kidogo kwenye mkono kama hivyo ulivyoona, sio lazima lakini kama unapenda utatumia. Tutaweka tui la nazi, nimetumia vikombe 2 jumla. Tutaendelea kuongeza tui la nazi mpaka utakapoona limetoshea, lakini mimi jumla kama nilivyosema nilitumia vikombe 2. Tutaendelea kukanda mpaka uhakikishe unga wako umekuwa mlaini. Unga ukishalainika kama hivyo unavyoona, basi tutaufunika, tutaupaka mafuta kama hivyo, alafu tutaufunika ili uumuke kwa dakika 30. Baada ya dakika 30 kama hivyo unga wetu ulishaumuka, tutautoa hewa yote, na huu ndio ulaini unaotakiwa kuwa kwenye unga wetu. Unga wako hakikisha usiwe mgumu, uwe mlaini kama hivyo. Basi tutautoa na tutaukanda tena ili kuweka ukae sawa. Kwa unga huu mimi nimetoa madonge 6, ila unaweza ukatoa madonge mengi zaidi au machache zaidi. Baada ya kutoa madonge hayo, basi tutayafunika ili yaumuke tena kwa dakika 15. Na hapa hapo tayari tutaanza kusukuma kama hivyo unavyoona. Tutasukuma duara kama hivyo la chapati, lakini sio kubwa sana. Alafu tutakata vipande 4. Na baada ya kukata basi tutaacha tena yapumzike kwa dakika 15 ili yaumuke. Hiyo ndo tumeumua kwa mara ya tatu sasa, na ni lazima uumue mara tatu. Baada ya hapo tutaanza kuchoma, tutaweka kwenye mafuta. Kama hivyo unavyoona, ukishaingiza kwenye mafuta yakakaa muda mrefu kidogo, yataanza kujaa hivyo. Yakishajaa yageuze mapema, usiache muda mrefu sana kwa sababu yatapasuka. Lakini ukiona kama mahamri yako hayajai, basi unaweza ukayamwagia mafuta ya moto juu ili yaweze kufura kama hivyo. Hakikisha yanafura. Na kama umekanda unga wako vizuri, basi yatafura bila shida yoyote. Ukiweka kwenye mafuta tu yatafura mara moja. Ila narudia tena, kama yasipofura basi yamwagie mafuta kwa juu. Kama hivyo unavyoona, basi mahamri yetu yapo tayari. Na rangi tunayoitafuta ni hiyo unayoiona hapo. Na mahamri yetu yapo tayari. Huu mstari hapo kama unaupenda unaweza kuacha, lakini kama upendi basi utaendelea kuyageuza mahamri mpaka hiyo rangi yote ibadilike. Kama hivyo unavyoona yanafura yenyewe ukiyaweka tu jikoni, ila yasipofura basi yamwagie mafuta ili yafure. Kwa utarudia zoezi hilo mpaka mahamri yote yatakapokwisha, na utapata mahamri yako safi kwa ajili ya chai ama kinywaji chochote. Na hapo kama unavyoona mahamri yetu yapo tayari, rangi nzuri golden brown, yanavutia. Na kuhusu huo mstari kama nilivyosema, basi kama haukupendezi unaweza ukayageuza kwenye mafuta mpaka upande huo pia wote ukawa rangi.
Rangi moja.